Mtazamaji wa DIS TV, ni mtangazaji wako Abdul Juma, nikuletea kipindi chako Hali ya Nyumbani. Leo kwenye kipindi hiki tuko kwenye tarafa la Fizi hapa Misisi, maeneo ya Miba, ambapo tutakuja kujua mengi zaidi kuhusiana na kazi ambazo zinaendelea hapa. Ujambo kaka?
Hatujambo sana kijana. Wewe unaitwa nani kwanza?
Mimi naitwa Abdul Juma, unaitwa nani?
Mimi naitwa Msitu wa Vina Pori Afina aka mwana babake mwana harakati. Unasemaje?
Asante sana. Je, naona unafanya kazi hapa
Mimi nafanya kazi hapa kazi ya muda mrefu sana natumika hapa.
kama miaka mingapi?
Kama miaka 10 hivi sasa.
Da, miaka 10, mbona mingi sana. Na wewe ni mzaliwa wa sehemu gani?
Mimi ni mzaliwa hapa Fizi, nyumbani ni Baraka huko.
Asante sana. Na kazi ambayo unaifanya, je, inakutosheleza wewe kwa kipato ambacho unakipata, inakutosheleza wewe katika maisha yako?
Kipato kinakitoshelesha, lakini kanuni kabisa kipato changu nakipata, lakini sio jinsi ninavyotaka mimi mwenyewe.
Na ni mambo gani magumu ambayo unapitia kwenye kazi yako?
Mambo magumu, mambo mengi sana. Yaani mimi nateseka kwenye kazi hiyo, tunatumika kazi, fanya kazi, kwenda rudi, labda utatumika au utatumika kesho yake hivyo hivyo, labda unatumika, labda utatumika, kazi zenyewe ndio hivyo tu. Yaani kupata kazi ni kubahatisha, ukikosa sijali.
Na kwenye kazi hii ni saa ngapi ambazo unatumia kwa unatumika?
Mimi kila saa, mimi sina muda kwa sababu mimi ni crazy, mimi sina muda. Hata saa hii naweza toka hapa tena naingia milimani huko naenda tumika.
Asante sana. Hope na Dems International Star ni kampuni ambazo zinahusika na kusaidia watu. Je, kwako wewe unaweza kupenda kusaidia kitu gani haswa?
Kwangu mimi hawezi kusaidia kitu chochote bali tu abiria na watoto ndio maisha yangu. Siwezi nikabadili maisha yangu.
Okay, asante sana, tunafurahi.
Okay, na mimi nimeshukuru pia.
Tuko hapa na wengine ambao wanafanya kazi hiyo. Jambo kaka.
Jambo baba, habari yako?
Salama, unaitwa nani?
Naitwa John Maurice.
Wewe unafanya kazi gani hapa?
Niko Kasomba, nasomba michanga ya oro.
Na hiyo kazi unaifanya kwa muda wa saa ngapi?
Nafanya siku mzima niko nafanya ile kazi.
Je, wewe ni mzaliwa wa hapa au
Hapana, niko Msonge wa Kasongo.
Kasongo? Mbona ni mbali sasa mpaka kugundua njia ya huku umegunduaje?
Ni maisha inasumbua, unajipiganisha kutafuta mpaka nadikia kufika huku Misisi.
Hivi miaka mingapi uko hapa unatumika kazi hii?
Nishafanya hapa miezi miwili tu.
Na kwa siku wewe unaweza kaingiza hela kiasi gani?
Unaweza pata hata 5000, hata 10,000 francs, hata 20,000 francs inakusaidia.
Okay, na ni mambo gani magumu au ni changamoto gani ambazo unapitia kwenye kazi yako?
Kazi yangu ni kinga tu, ndio kazi yangu mimi natumika nayo mwaimi ba, kisha na mimi napata kidogo inanisaidia.
Okay, asante sana. Hope na Dems International Star ni kampuni ambazo zinasaidia watu. Je, wewe unaweza kutaka kusaidia nini?
Mie nataka nisaidie tu kinaweza kuwa mimi nafurahikia sawa vile wapiga muziki na mimi napenda muziki. Sawa vile kazi yangu tena mimi naipenda. Sawa vile niko nasukuma na kinga, naweza sukuma, naweza lomba mnisaidie kinga.
Asante sana, tunashukuru kwa mara nyingine. Jambo kaka.
Jambo.
Unaitwa nani?
Naitwa Pascal.
Unaitwa Pascal. Mbona wewe una umri mdogo sana lakini unatumika huku? Serikali inakuruhusu?
Inaniruhusu kuhusu mahangaiko, hatuna vya kukula, hatuna vya kufanya, hatuna vya kuvala. Inaturuhusu tuende huku tuende tafuta maisha.
Na hivi unajihusisha na kazi gani hapa?
Mimi nakuwa Wangetere.
Ndio inamaanisha nini?
Wangetere ni inaimarisha mtu kuwengete majiwe, abana saga mkino bana enda tafuta oro.
Asante sana. Vizuri. Na ni miaka mingapi hivi kwa unatumika kazi hii?
Mie haiko miaka saa vile ni miezi 4.
Je, wazazi wako wamekuruhusu wakati umekuja huku?
Ni Wameniruhusu.
Wamekuruhusu? Asante sana. Je, kwa nini hawakupendelea sana kusoma ukaja kutumika?
Makuta kakosekana.
Pole sana. Dems International Star na Hope ni kampuni ambazo zinasaidia watu, watoto yatima, watu ambao wanakosewa na mambo fulani fulani. Je, wewe kwako hakusoma nini? Unaweza kutaka wakusaidie nini?
Naweza ruhusu na mimi wanisaidie nisome.
Usome? Asante sana, tunashukuru kaka.
Hata kama siwezi weka tena masomo, wataweza nipatie hata uturuzi kidogo na mimi nione gezi ya kufanyikiwa.
Okay, asante, tunashukuru. Yeah. Tuko hapa hapa bado tuko na watu wengi sana wa kuhojiana nao na kufahamu mengi zaidi na maisha yao halisi ambayo wanapitia huko ndani. Jambo kaka.
Jambo sana baba.
Unaitwa nani?
Naitwa Patient.
Tunakuona kwa hapa uko fresh tu, unatumika kazi gani hapa?
Mimi ni loterist.
Ndio maana yake nini?
Shie tunachuruzaka mamichanga, kuuza mchanga, kubilima na kushusha mpaka hapa Miba.
Na hiyo kazi yako je, kweli inakupatia kipato ambacho kinakutoshelea?
Hapana, hainipatie kipato kwa sababu tunapata shida mingi ndani ya kazi.
Je, una familia?
Familia nayo inapata tatizo wakati sipate, nayo itapatwa na tatizo.
Unaweza kutuambia umeshaoa au vipi?
Pardon?
Umeshaoa au bado?
Ndio, niko na watoto na bibi mpaka hivi, lakini banakula tu kwa shida.
Na wewe umekuja huku ulitokea sehemu gani?
Natokea sehemu za Kabamba, ngambo ya Katana.
Mbona ni mbali hivyo? Na mpaka ufike hapa ni kipi ambacho umefanya?
Mbo, niliwahi kukopesha matransporo porque na kujitia kubanaume porque nifike hapa na mpaka hivi kwa leo niko.
Okay, Hofo na Dems International Star ni kampuni ambazo zinasaidia watu kwa uwezo mdogo ili nao pia wa maisha yao yaende sawa. Wewe unaweza kupenda kusaidia nini?
Mbo, nawezi penda wanisaidie na kazi porque niangalie kama tutaendelea tu mbele.
Okay, asante tunashukuru.
Ndio baba.
Okay, asante tunashukuru. Na endelea na sisi. Mimi ni mtangazaji wako Abdul Juma, nikuletea kipindi chako Hali ya Nyumbani. Bila kusahau ni kamera niko naye GKF Mfalme. Endelea na sisi, ila usisahau subscribe channel yetu YouTube Dems International Star kwa mengi zaidi. Bye bye, ciao.
Usisahau kusubscribe, like na kucomment. Bonyeza kwenye alama nyekundu. Unapobonyeza, usisahau pia kubonyeza kwenye kikengele kisha kubonyeza kwenye alama nyekundu. Pia share na wana. DIS tunawasha.